Sasa tukija papo kwenye kuvaa nguo nzuri au mbaya. Kuna baadhi ya watu waga wanalalamikaga sana, mamodels wanalalamikaga sana, wanapewa nguo na designer, ukiangalia nguo akitembea hatua mbili lazima itatuke.
Si kweli.
Na alishai kutokea kwenye Swahili Fashion Week mwaka 2015.
Unajua ni nini? Zile nguo kama za kwenye Swahili au hiyo fashion show yoyote, zile nguo unajua tunakuwa tunafanya fitting before. Tunafanya fitting before, imekukaa vibaya, imekukaeje, designer anaenda kuirekebisha. Kwa hiyo kama ilitokea nguo mtu ikamchanikia, ile ni bahati mbaya. Alafu unajua kuna nguo nyingine unavaa inakulazimu utembee polepole. Na designer anakuambia kabisa hii nguo utembee polepole. Kwa unakuta labda nguo imekubana sana maeneo ya huku kwenye magoti, lazima utembee polepole kama malkia. Sasa unakuta mtu anaona kabisa nguo ni ya polepole, lakini kwa sababu mdundo huko unaenda kwa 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 kwa, anataka naye akimbie, lazima utaadhirika tu.
Tanzania tunasemaga hakuna walimu wa kufundisha models kutembea. Kila designer akishatengeneza nguo zake mbili tatu, yeye anakuwa mwalimu sasa. Wewe unaizungumzia?
Da, kuhusu hilo sijui, lakini sisi tulivyobahatika ile mwaka jana kwenda kule Nigeria kwenye fashion show, ilikuwa designer akileta nguo, kabla hujaifiti ile nguo yake, labda mmeitwa group A, mnaitwa mkafiti ile nguo, kabla hujafiti unatembea. Ushaona? Kwa hiyo ukishatembea vile, kama umetembea hajapenda, anakutoa. Kwa hiyo kuhusu kusema kwamba sijui kutembea sijui nini, hapana, hiyo hakuna. Alafu kitu kingine, kuna mitandao. Wewe modo jitahidi, angalia huko YouTube, angalia wapi watu wanatembeaje, ujiongeze. Mimi kipindi na shiriki hizo miss hizo nini nini hivi mashindano ambayo nimeshashiriki, mimi nyumbani kwangu nina kioo changu kirefu, kile ndo kilikopo, yani ndo yule ndo mwalimu wangu. Nikitembea najiangalia. Jitembeze kwenu, kama chumba ni kidogo, tembea hivi, usitembee hivi, yani unatembea kona tu kona, utaweza tu.
Unawashauri nini sasa hawa mamodels wadogo wadogo ambao wanachipukia kwa sasa hivi?
Mimi tu nachowashauri wajitume, hata kama mtu yupo sijui kwenye agency, akienda kwenye agency, yani ni pale kama pale ni kama unaenda kuchukua material, unachukua material, ukirudi nyumbani unapitia tena. Ukirudi nyumbani jitahidi, jifunze. Kama uwezi kitu uliza, jitahidi kujichanganya. Unajua unakuta mtu mwingine yuko vizuri, lakini hata mkikutana vile models wengi hawezi kujichanganya. Jichanganye. Afu hata kama unajua sometimes jifanye hujui. Sikiliza watu wanafanya nini, wanasemaje. Sisi wenyewe tukikutana na mfano labda, mfano mimi nikakutana labda na watu ambao niliwakuta kwenye industry, na wauliza imekuwaje? Na sio mimi, hata wale wenyewe niliwakuta wenyewe wakitembea stejini wakirudi wakuuliza nilitembeaje? Kwa hiyo hamna anayejua. Kila siku unatakiwa ujifunze vitu vingine ili ufanye vizuri zaidi.
Agency za mbele mbele zina pesa sana. Sijui unanielewa? Yaani kwenye agency unakuta wanaweza wakamuafford model kumlipia kila kitu, lakini agency zetu za Bongo ukitoka kwenye mazoezi, bosi wako unapanda naye daladala. Daladala sio kipimo cha kusema kwamba mtu hana hela. Lakini ukiangalia maisha anayoishi yeye mwenyewe pia anamtegemea model huyo huyo ambaye yeye anasema huyu ndo bosi wangu.
Mimi kiukweli siwezi kuongelea masuala ya agency sana kwa sababu mimi mwenyewe sipo kwenye agency.
Kwanza unaamini agency?
Kidogo sana. Kidogo sana. Kidogo sana.
Tutegemee nini kwa mwaka huu hapa 2018 ambao umeanza?
Mtegemee mambo mazuri. Unajua vitu vizuri havihitaji haraka. Namna kitu kizuri kama ukiwa uko msiri. Yako, nyie subirini tu vitu vizuri. Inshallah Mungu akisaidia.
Umemsikia anasema vitu vizuri, na ukitaka kufanya jambo zuri inabidi ufanye kwa siri. Kwa hiyo safari yake ya kwenda Marekani itakuwa ni asiri, na mimi ndio nimeweza kuitoa hapa. Mimi naitwa Anderson Dickson na hapa ilikuwa ni Storm. Usisahau kusubscribe account yetu ya YouTube ili uweze kupata vitu vingi sana vizuri ambavyo vinahusiana na masuala mazima ya fashion ambayo ni LTV. Bye bye.